Hello beautiful family, welcome back to my YouTube channel. I'm KatotoDarling with this beautiful memory video over here of Bahati's baby mama and also Bahati's wife Diana B. So these are the memories that they shared during those days, and a lot conspired. Yeah, you know, the moment you are a socialite, kubali tu watu wataongea, people will say, people will talk, but all in all, yeah, there are good memories, guys. And as we all know, Yvette is finally out of the market, but a lot has been said, a lot has been said, guys. Wengi wanasema, is it not that hiyo ni clout chase? Is it not that anakopi Diana because she knew very well it was the same day Diana was celebrating her birthday in Mombasa, and now na wakati hizo memories zimekuwa zikifanyika, guys, mnajua it was all about co-parenting, and Yvette na Diana walikuwa, nitawawekea hapo clip hapo mwanzo kulikuwa na mambo mingi, but it came a point wakaelewana. Now that mambo iko sawa, kila mtu anafanya mambo yake, wanaheshimiana. Yeah. Kuna time Yvette alisema alikuwa so low and Bahati and Diana came through wakamsaidia. Yes, and now she's okay and okay. So guys, she came out and said anawashukuru sana wazazi ambao wanamlelea mtoto wake ambaye ni Diana na Bahati, because they came through na wakamshika mkono. She was at some point alikuwa huko Dubai, but she was so low, hakukuwa na pesa, mambo ilienda vile ilienda, but anawashukuru sana. So mimi nilisema ukiwa socialite, kubali kupigwa mawe, kubali mambo mingi itafanyika, lakini nyinyi watu maisha yao inaendelea. Inaendelea, ya Diana inaendelea, ya Obura inaendelea, na they are just okay. It's all about, hata wao mnaona watoto wa Diana wakienda kwake, yeah, Mweni na the Majesty wao wanaenda kwa wanacheza, na even Heaven wao wanakuwa huko. Unaona kwa advert most za Mama Mweni huwa anashare the meals together, wakipika keki nini nini, hizo pancake. Kama umfollow huwezi elewa, you will judge them vile wewe unaona, but before you speak ama you talk about vitu zenye hujui, ni vizuri ufanye research. So Diana hapa alikuwa anajibamba preparing for her birthday that was coming along. And here guys, Diana was expressing her feelings towards Mama Mweni during those days wakati walikuwa hawaelewani, but alimuita wakakaa chini wakaongea. Yeah, wali agree na wakakam to a mature agreement kama mama. Yeah, juu Mweni ni mtoto wa Bahati and Diana ni bibi ya Bahati na pia ana watoto ambao ni siblings to Mweni. Unaona wote wamekuja before Mweni, after Mweni, sorry. So hakuna vile wangeseparate hao watoto, ili wali have to make peace na wali have to kukaa chini waongee waelewane. So for those who don't know, this clip ilikuwa all about kuelewana, kuambiana, oh, mimi nilifikiria hii, mimi nilifanya hii, mimi I thought this, Bahati alidelete my message, Bahati did this, I was so hungry, it is okay, it is, you know, they expressed themselves na ilikuwa so good. At least walitolea watu ile hisia ambayo ilikuwa ina circulate pale kwa mtandao those days. Yeah, hawa wametoka mbali na ndio wakubaliane haikukuwa rahisi. Mnawaona tu vile wote wako, kila mwanamke wa Bahati ni classy, yani ni wale utaniambia if you don't have a good reason, hawa it was not easy to handle them. We remember hata those days wakati Bahati walikuwa wanakimbizana na Mama Mweni huko Mombasa, sijui wa meet, sijui wafanye nini. It was not easy guys. But mi nashukuru Mungu walifika. Unajua kuco-parent Ama kuelewana na baby mama ukiwa wife, it is so hard. But we thank Diana because she's so mature. Diana alicheza her cards well. If you know, you know. Because to protect her marriage, and she was to Bahati life, she was into Bahati's life to stay. Hakukuwa hapa ati anajaribu atoke aende. Na as much as Mama Mueni was there so strong, but Diana showed her that I'm here to stay and you will have to accept this. Na ni vizuri tu, it is okay for you kukuwa baby mama wa mume wangu, mtoto tutalea, and you have to accept, and one day utapata mtu wako. I think they talked. I think yenye walituletea kwa kamera ndio yenye sisi tuliona, but yenye waliongea behind the cameras ndio waelewane, wa come into agreement, wapate decision, conclusion ya conversation yao. We do not know. But I love these beautiful ladies because most of us sisi tuko na watoto, but hata kama baby daddies wetu walipata ma co-wives huko, we are on our own. Hatuna hii courage ya Diana. So Diana, congratulations mama, you did well. So for me to cut the long story short, Yvette Obura is out of the market. Yes, na kulingana na ile engagement yenye ilifanyika, people are saying a lot and a lot. Kwa sababu kuna time Yvette alikuwa engaged to one man by the name Ndhomo, sijui ni nani Ndhomo. Hiyo nini haikulast sana, alisema aliregret kuleta mtu wake kwa public because ilileta mambo mingi and it led to their breakup. So wali break and she announced herself that she's no longer with him. Hiyo story iliisha kwa sababu waliitwa mpaka sijui radio wote wakaenda, akasema the way she was in love. Indeed she was in love. Na mtu asikudanganye, it's every woman's desire that apate mtu wake. Apate mtu wake, especially kwa mtu kama Yvette. Yvette ame go through a lot, kutroliwa, akionekana hivi na Bahati, mafans wanaleta vita hapo katikati that hataki kumove on, hataki nini, but here what can you see? God has done it and finally it's happening. Obura Yvette, she's out of the market. Na watu wengi wanasema hii ni kujionyesha, hakuna hii caption sio ya yenye iko real, ati now out of the market. Na Bahati amecongratulate Yvette baby mama wake kwa sababu watu walitag sana hiyo video, walitag Bahati sana wakimuitanisha. Bahati akakuja akasema, so Bahati aliona akiwa tagged kwa ile video, kwa ile engagement party yenye ilikuwa inafanyika. So Bahati came na akasema, wow, finally you are waiting for dark, tall and handsome, na Mungu amekupea we. And also akasema congratulations Mama Mueni, muniite tukunywe soda, something like that. Na pia Diana sijui kama hiyo comment kweli ni ya Diana ati finally kila mtu congratulations Mama Mueni, finally kila mtu ako na mtu wake. So watu wanajiuliza Diana alikuwa anamaanisha nini? Unajua Diana ni wa vituko, so lazima aseme kitu yenye mtaanza kuongea, but she meant hakukuwa na ubaya, alikuwa anamaanisha that ana wish Mama Mueni all the best and to this beautiful journey. Tunakuombea sana Mama Mueni, at least umetoka soko na Mungu ahifadhi haya mahusiano mpaka siku yenye utafunga ndoa. Unajua watu watasema vile watasema, lakini you know, you and your fiancé mnajua chenye mmeamua kwa maisha yenu. So till to the next video guys, thank you, bye.